I think we need to be fair to the ministry.
Watoto mayatima wanaopitia dhuluma za kila aina wamepata afueni baada ya serikali kubuni sheria itakayotumika kulinda haki za watoto humu nchini. Kulingana na katibu wa huduma kwa jamii Joseph Motari, watoto kutoka familia zaidi ya 350,000 nchini wanapitia masaibu mengi wanapopoteza wazazi wao, serikali ikilazimika pia kujumuisha familia hizo kwenye mpango mzima wa Inua Jamii na kunufaika na shilingi milioni 1.6. Idadi ya wanaonufaika na mpango huo kwa lengo la kupunguza idadi ya familia za kurandaranda mitaani.
1.2 million beneficiaries through cash and health education fund and the State Department for Gender. At least they are doing homework with their parents. The lead actors here is the Minister of Education, the changing of the sex organs for Minister of Health. We have our Minister of Health.
Today marks the beginning of a concerted effort to create a safer and brighter future for all children in Kenya. Our collective resolve, strategic planning, and collaborative spirit will drive us forward in eradicating violence against children, ensuring every child grows up in a safe, nurturing, and protective environment. I urge all parents and guardians to ensure the safety and well-being of their children. Keep the children under adult supervision. If they're in school, let that child be kept under adult, under teacher. If they're at home, please make sure there's an adult who takes care of the children.
Kampuni ya binafsi ya uzalishaji kawi ya Sose